Yeah, kwa kiasi kikubwa unajua ukiangalia kwenye kikosi kuna watu ambao wana unasaba na medali. Kwa hiyo kwa kile ambacho amekifanya Tuisila, nadhani anaandika historia ya kucheza finali za Confederation back to back. This time akiwa na Yanga, last season akiwa na Berkane. Kwa hiyo tunaamini kwa kile ambacho alikifanya na Berkane kinaenda kutokea kwetu, na kwa jinsi ambavyo amekuwa akizungumza na wachezaji wenzake, kuwahamasisha kwa kile ambacho tayari amesha ki-experience, naamini kinaenda kuongeza kitu kikubwa sana kwa wale ambao bado hawajavaa, na mwisho wa siku tunaamini tarehe 3, tarehe 4 mtakuja hapa tukiwa tunaongea lugha nyingine kabisa.
Meneja, kuna kundi kubwa sana la wachezaji seniors kwenye kikosi chenu, wenye uzoefu mkubwa na wadogo pia ambao wanakuwa kwenye kiwango bora sana. Umeongea nini na wachezaji kuhakikisha mentality yao inahamia kwenye ubingwa rasmi sasa kwenye mchezo wa finali?
Sasa kuzungumza nao sio mimi peke yangu. Ukiona kile ambacho kinatokea uwanjani kwa kila mchezaji ni collective ya watu wengi, kuanzia kwenye management, ukienda kwa technical bench, kwa watu wote ambao wako behind Yanga. Tumekuwa tunaongea lugha moja, that's why unaona ni kwa jinsi gani kila mtu anaweza kujitoa kwa asilimia zaidi ya 100 katika kuhakikisha kwamba tunafikia malengo. Kwa hiyo hilo limefanyika kwa level zote na kila mtu ana ndoto ya kutaka kuandika historia mpya. Kwa hiyo hiyo mentality ipo kwa kiasi kikubwa sana, na tuna imani kwa jinsi ambavyo tunaendelea na kwa umoja ambao tumekuwa nao, hatua moja iliyobaki inaenda kukamilika vizuri, na inshallah tutarudi tarehe 4 tukiwa tunacheka.